Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla ya yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram it's Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma.
I've been dreaming of my whole life.
I'm in love with this girl. I can't just get her out of my mind. Okay, see, the problem is, anytime I close my eyes, I see her.
Mapenzi kati ya msanii Telvo na mpenzi wake yanazidi kupamba moto. Kama unavyojua msanii Telvo kushare vitu vyake public inakuwa ni vigumu sana. Lakini siku ya jana usiku akaamua kushare na sisi kipande hichi kinachomuonesha Telvo akiwa na mpenzi wake kwenye car, wana enjoy maisha. I say haya mapenzi ni mazuri, ni matamu kweli kweli. Kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wameniambia kwamba huyo mpenzi wake na KG Telvo ni yule ambaye waliwahi kuperform naye kwenye event ya Happy Valentine Day. Ilikuwa ni event ya Valentine Day na KG Telvo aliperform huko, na kuna msichana hivi kuna mwanamke mrembo ambaye aliperform naye. Watu wataalamu wa mambo wanadai kwamba ndo huyo huyo. Leo ameamua kushare na sisi sasa live, watu tuone kwamba huyu ndiye mpenzi wake ambaye anadate naye. Wanapendana sana. Kuna watu ambao wana wivu kweli kweli kumwona msanii KG Telvo akijichukulia jiko msichana mrembo. Ila kwa siku hiyo ya performance watu wengi walikuja kuwa appreciate, walikuja kuwatolea kidogo kidogo chochote walichonacho, kwa sababu wamefurahiwa sana na couple ya KG Telvo. Kama unavyoona hapo kwenye video, ni watu wengi ambao walikuja kumsupport KG Telvo kwa kuimba naye nyimbo Far Away, akipenda amwimbia huyo mpenzi wake. I say nyimbo hiyo ilikuwa ni fire, siku hiyo ilikuwa ni fire, ilikuwa ni moto kweli kweli. Watu walikuja kufurahia na walipenda sana hicho kitu. Unajua ni nadra sana kumuona KG Telvo akishare na sisi mpenzi wake. Ningekuomba utoe comment hapo katika sehemu ya comment section, uniambie je, unahisi couple ya KG Telvo ni nzuri na je itafika mbali au ni mieyusho tu? Sina la ziada, follow page yetu ya Instagram, subscribe, share, like and comment. Ciao.
Usiwe shabiki mandazi.